Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika. Kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo.
Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu. Hatujiwezi kwa lolote isipokuwa dua zenu.
Twazitoa shukurani kwa tume andalizi iliyofikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Mabinti wenzetu tusimame imara, tubadili mwenendo na tabia, tuwe watulivu wenye sifa njema, hakika tutafaulu.
Mabinti wenzetu tusimame imara, tuwape nguvu wazazi wetu hawa, wanayoyafanya ni kwa niaba yetu, hakika tutafaulu.
Twazitoa shukurani kwa tume andalizi iliyofikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika. Kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo.
Wazazi wetu
Kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika. Kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo.
Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu. Hatujiwezi kwa lolote isipokuwa dua zenu.
Twazitoa shukurani kwa tume andalizi Iliyofikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Vipi tutapata msamaha wake Allah na ilhali sisi bado wale wale? وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Allah amridhie, kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man sama Ramadan, atakayesomu Ramadan imanan wa ihtisaban, kwa imani, bimaana kwa kujikurubisha kwa Allah na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhunuba, basi atasamehewa yale madhambi aliyoyafanya. Na mimi natoa pongezi kwa yule ambaye amedumu na kujikurubisha kwa Allah, amedumu na kujisogeza kwa Allah, amedumu anayafanya yale ambayo Allah anayapenda na anajiweka mbali na yale ambayo Allah hayapendi. Pongezi na namwombea kwa Allah amthibitishe kunako matendo hayo, amthibitishe, ampe nguvu, asimame imara katika kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye amedumu maisha yake yote ni maisha ya maasi, kuya kumwasi Allah, katika moyo wake kheri haingii, katika moyo wake maneno ya Allah haingii, hayana nafasi. Yeye ni muziki, ni kutembea uchi, kusengenyana, kudhulumu watu, kusema uongo, kuchonganisha ndugu, kuiba, kuua nafsi isiyo hatia. Naombea kwa Allah Ramadhani hii isiondoke isipokuwa imemwacha amesafika na amethibitika katika dini yake Allah tabaraka wa taala. Allah.
Alitujalia tukawa binadamu duniani, sababu vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala ni vingi. Hakukuwezesha kuwa ng'ombe wala mbuzi, alikufanya kuwa binadamu. La ziada, waallamahu albayan, akajalia uweze kutofautisha kizuri na kibaya. Wanangu wapendwa, kwa kweli nimefurahi sana kuona wasichana wadogo kuweza kukufikishieni message, kuweza kukuwafikishieni ujumbe. Wasichana katika nchi yetu ya Burundi, hamna kile mtakachokizungumza mbele ya Allah baada ya siku ya leo. Kila mmoja ajue kwamba amepata mashtaka, amepata kile atazungumza, ni walinambia, lakini nikapuuzia. Walifikisha ujumbe, nikawa mtovu wa adabu, nikakataa kusikia. Kwa hivyo wasichana, kama tunawabembeleza na kama tunawatafutia kheri, ni kwa sababu tunaipenda nchi yetu ya Burundi, na tunakupendeni kwamba asipatikani baada ya siku ya leo yule atakayekuwa ni mwanamke katika nchi yetu ya Burundi kuingia Jahannam. Tuseme Allahumma amin. Allah atuwezeshe, na wale hawakujaliwa kuitika katika hafla kama hii, wasichana, nyinyi muwe ni sababu ya kuwafikishia ujumbe, kuwaonesha kwamba wana yale majukumu wanatakikana kuyafata katika huyu ulimwengu. Hii ni dunia, alafu na sote tutatoka katika hii dunia. Kwa nini tuliteua kikao kama hiki na siku kama hii? Ili mwanadamu atoke hapa afikie ndani, aifanye istighfari ya kutosha, amuombe Allah kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kesho, kesho usubuhi, usiku wa leo, jioni ya leo, ikamilishe nia yako safi, Mola wangu nakwenda kubadilika. Na kama haukufanya hivyo, Umejizulumu mwenyewe nafsi yako, kwa sababu hicho kitu kitaenda kuanzishwa kesho. Allah amekizungumza katika maneno matatu mazito. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza mu'min, mwaminifu, alafu baada ya kutia mwaminifu akampa sheria, baada ya kumpa sheria akampa diploma. Ndiyo maneno unaona wote wameyazungurukia hapa, nikitaraji kwamba kila mmoja aweze kuikariri haya maneno. Kwa nini Allah aliyapanga hivi? Kutiba alaikumus siyam, lakini akalitanguliza ya ayyuhalladhina amanu. Hawakuitwa Waislamu. Allah hakusema ya ibadi, waja wangu. Allah hakusema ya ayuhannas. Alijua watu wenye kuamini, wacha Mungu, waumini, akalianzisha nasema ya ayuhalladhina amanu. Spesialma hii swaumu ni ya waumini. Ukiona umemaliza miaka 30, umemaliza miaka 20, miaka 10, miaka 5 unafunga, bado haujaangukia katika kile kitendo cha mwisho cha kuipata shahada. Ikontrol hii ya 1445, hii ya huyu mwaka 1445 ikontrol sana sana, isiishi hizi daraja tatu umezipata. Yani aya imeyachukua maneno matatu muhimu: ya ayyuhalladhina amanu, waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa waumini wacha Mungu kufunga, la'allakum tattakun, ili muweze kupata diploma ya ucha Mungu, muingie katika janna, sababu huko ndio kwenye kufuzu kina mama. Mimi muombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa waumini wa ukweli. Wanangu wapenzi, hiki kikao hakiishii hapa, kwa sababu ni jukumu tulimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kusimama imara, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alituachia neno lizito sana, kullukum ra'i, nyie wote wachunga. Hata utapuuzia, lakini jua kwamba uliandaliwa kuwa wewe ni mchunga. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, na nyote mtaulizwa. Afadhali tungekuwa ngawa mugani wa Barundi agafuye kabazwivu, tukatoka katika hii dunia tukafika tunalala tu makaburini. Lakini anazungumza Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa kullukum mas'ul, nyie wote mtaulizwa raiyati, kwa hawa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Allah atuwezeshe tuwe wachungwa haswa, tuwe ni wenye kuchunga kwenye roho ya upendo, kwenye roho kina mama wa Kiislamu tunatarajia ujira mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo tumeweza kukamilisha kikao chetu katika siku ya leo.
Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika.
Kwa hivyo tutaweza kuambia wasichana wenye wamejaliwa kuitika, tunataka tutizame nyuso zenu baada ya Ramadhani.
Kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo.
Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu.
Hiki ni kikao kimeandaliwa na Mukaza. Tutoe shukrani kwa Albiru wa Taqwa, shirikiana na wenzake katika Mukaza. Kwa hivyo tariki 21 za mwezi wa 4 baada ya sita Shawwal, Almasjid Alwaliwalidain itakupokeeni tena, itakupokeeni ili tutathmini wasichana waliweza kuelewa ni malengo gani mashangazi wanapendekeza kuhusu wasichana katika nchi ya Burundi.
Hatujiwezi kwa lolote isipokuwa
Wasichana, hatutaki tena aibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu msirudi kutuaibisha. Hawa vijana waachilieni na mambo yao na mwekueni na mambo yenu. Au kumpata boyfriend katika hii dunia, Allah atakupa hululaini akhera. Tia kwenye akili kwamba kuna wanaume bora katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nisikushokesheni kwa sababu muda ulikuwa ni huyu huyu, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye waliokuwa tayari wameshadumbukia katika maasi kupokelewa tauba zao. Nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu na afya tuweze kuifunga Ramadhani yetu tukiwa tuko salama. Tumwomba Allah wale wabovu wa miguu, wale wabovu wa migongo, Allah awapumzikishe hiyo hali katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuimalize Ramadhani tumepata ucha Mungu. Allahumma ya Rabbi nas'aluka aljannata firdaus ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ya Rabbi ballighna Ramadan. Allahumma ya Rabbi nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin. Ilahi nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yukarribuna ala hubbik. Allahumma ya Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bifadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Ij'al ijma'ana hadha ijma'na marhum wa tafarruqan ma'sum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aksim lana min khashyatik ma tahul bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu.
Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit bi dhunubina man la yakhafuk
Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika.
birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'aan mustajaba wa
Kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo.
Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu, hatujiwezi kwa lolote kwa
tawbatan nasuha qabla al-maut wa tawbatan nasuha qabla al-maut. Ilahi a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya rabbi nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqan wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbalan wa du'aan mustajaba ya arhamar rahimin. Nahnu ibaduk ibnu ibadik ibnu amatik nasiyatina biyadika ya rabbi, madina fina hukmuk adlun fina qada'uk. Nas'aluka ya malik bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahada min khalqik aw istatharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a al-qulub wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tariki 21, tariki 21 mtakura kwenye Masjid Alwali Walidain. Wasichana wote walioitika hapa, itakuwa ni baada ya sitati Shawwal, tutawakusanyisha katika Masjid Alwali Walidain. Utukufu wa mzazi. Assalamu alaikum.
Shukrani kwa tume andalizi iliyofikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika, kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo. Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu. Hatujiwezi kwa lolote isipokuwa dua zenu. Twazitoa shukurani kwa tume andalizi iliyojifikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Mabinti wenzetu tusimame imara, tubadili mwenendo na tabia, tuwe watulivu wenye sifa njema, hakika tutafaulu. Mabinti wenzetu tusimame imara, tuwape nguvu wazazi wetu hawa, wanayoyafanya ni kwa niaba yetu, hakika tutafaulu. Twazitoa shukurani kwa tume andalizi iliyofikiria hili jambo na sasa limekamilika. Hakika mlipaji ni Allah peke yake. Twazitoa shukurani kwenu nyinyi viongozi wetu, twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu. Hakika mlipaji ni Allah peke yake.
Hakika mlipaji ni Allah peke yake.